Bwana, tumenyanyasika, tumeumia. Zimekuwa tofauti na ile serikali iliyopita ya Uhuru. Saa hii hakuna kazi, unakaa kwa pikipiki kuanzia saa 1 masaa 4 bila kupata hata 100. Tunapoangalia huko juu, hata hapa chini tuweze kutazama, mpaka tunauliza pesa ya kaunti inaenda wapi? Kwa sababu kaunti si kama ile ya mbeleni bwana. Tunaumia, wanabiashara wanaumia, hata waajiriwa wenyewe walipu mishahara. Unakuta hata waajiriwa wenyewe wanalia, kila mtu analia katika hii kaunti ya Isiolo. Kwa hiyo nataka tuambiwe na wale viongozi wote wamechaguliwa Isiolo, wanapeleka pesa ya kaunti wapi? Kuanzia ma MCA hata hatuwaoni tangu wachaguliwe. Ile county assembly imekuwa ni kama kiwanja ya ndege, hakuna MCA anaonekana kwa kaunti, gavana mwenyewe haonekani, seneti haonekani, women rep haonekani, wote wamejificha bwana. Pesa yote imeenda na wao. Mpaka jameni, twauliza kama wanatuumiza itakuwa aje?
Isiolo County nothing, hakuna kitu inaendelea kwa Isiolo County. Alafu anadanganya huko vijana na 200,000, anaambia mugawane eti za chai yenu ndio hiyo. Hawezi patia vijana kazi, kazi yake ni handout. Hakuna mwanasiasa tunataka kwa Isiolo, wote tunawashukisha. Walituahidi vitu mingi sana. Sisi vijana kuna wale wako na skills hapa. Si ukiangalia 80% ya population ya youth wanaendesha bodaboda. Usione ni kwa nini, kwa sababu gani vijana wanatumia madrugs. Juu kaunti yetu hakuna venye inatusupport naye. Ikienda kumpira kaunti wayuko wanasema eti pesa hakuna pesa ya kusaidia vijana. Wanatukula, yani tunanunuliwa crate of soda na 1 million.
Vijana wameamka. Isiolo tulikuwa katika giza, lakini saa hii tumeamka zote Isiolo. Hii Isiolo si maandamano ya vijana tu peke yake, ni maandamano ya kila mtu, ni maandamano ya wamama, ya wazee, ya vijana, kwa sababu Isiolo tumekaliwa na wale tumechagua. Watu waamuke, watufanyie kazi, isikuwe ni gavana tu peke yake, isikuwe ni women rep peke yake, isikuwe ni M peke yake, isikuwe ni M peke yake, wote watufanyie kazi na warudishe pesa Isiolo, kwa sababu pesa yote imepelekwa Nairobi. Kwa hivyo sisi wafanyabiashara hatuna pesa Isiolo. Tule zilifungwa mapema Isiolo kwa sababu haina maintenance ya kutosha Isiolo. Hata chokolo wamehama Isiolo jameni, kwa sababu hata chakula hakuna ya kuwapea. Ofisi ya gavana yenyewe imehamia Nairobi, ofisi ya seneta imehamia Nairobi, MCA wamehamia Nairobi. Hatuna MCA Isiolo. Kwa hivyo tuamuke, sisi tumeamua kuamuka kama Isiolo na tutawaamsha katika usingizi.